Habari za asubuhi mtazamaji, popote pale ambapo natufuatilia ITV asubuhi ya leo. Karibu sana katika kipindi cha Kumekucha, ikiwa ni Jumanne Novemba 3 mwaka 2020. Mimi naitwa Juliet Robert na katika kipindi hiki cha Kumekucha ambacho kinakujia kwa hisani ama kwa udhamini, kwa ushirikiano na mafuta ya Comfy. Kama ambavyo mmeona tangazo punde hapo, familia nzima inatumia mafuta ya Comfy na hakuna tatizo lolote, ngozi inakuwa maridhawa. Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Juliet Robert na katika kipindi hiki tunaanza kwa kuangalia yale ambayo yamepewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo Novemba 3 mwaka 2020. Na kulifanya hilo yuko mwenzangu Richard Steven tayari kabisa na nakala kadhaa za magazeti ya leo. Richard, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi salama Juliet, si za kwako.
Zangu njema. Kwenye magazeti bila shaka kutakuwa na picha kutoka kule Zanzibar.
Naam, kubwa zaidi ambalo linaonekana kupewa uzito na katika habari picha ni tukio nzima la kuapishwa kwa rais wa awamu ya 8 wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndio tukio linaonekana kupewa uzito katika magazeti mbalimbali katika siku ya leo.
Nilikuwa nasubiri utaje jina maana watu kuna mchanganyo pale, kuna na mzee Mwinyi mwenyewe.
Kuna mchanganyo pale. Naam, watu wamekuwa wakichanganya kidogo akimtaja mzee Mwinyi mwenyewe.
Karibu.
Shukran sana. Na mtazamaji wa ITV, tunaanza na gazeti la Nipashe. Nipashe laandika Dr. Mwinyi kuunda serikali ya maridhiano, lakini pia viongozi wa CHADEMA mbaroni tuhuma za ugaidi. Maandalizi ya kiapo cha JPM ya pamba moto, ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia majengo ya serikali yachomwa, magari yaharibiwa kisa uchaguzi. Wapi na imekuwaje mpaka sasa, ni hatua gani ambazo zimechukuliwa? Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili upate kusoma taarifa hiyo kwa undani zaidi. Anayetuhumiwa kupora sanduku la kura asakwa. Naam, ilitokea wapi? Profesa Lipumba ataja sababu za CUF kutoshiriki tena uchaguzi mkuu. Naam, adaiwa kuua mke wake shemeji kwa shoka. CCM yatangaza nafasi ya uspika, naibu na mamea. Naam, katika habari picha hapa kimeonyesha Jaji Mkuu wa Zanzibar Omari Othman Makungu akimwapisha rais wa Zanzibar na mwenyekiti mpya wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuongoza Zanzibar katika uwanja wa Amani. Dr. Hussein Ali Mwinyi anakuwa ni rais wa 8 kuiongoza Zanzibar, mtazamaji wa ITV. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe ikiwa siku ya leo ya Jumanne Novemba 3 mwaka 2020. Katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu nalo laandika nitaunda serikali makini, Dr. Hussein Ali Mwinyi rais huyu wa Zanzibar. Lakini pia Lipumba hapa kutoshiriki uchaguzi kupigania tume huru. Lissu Mbowe mbaroni, magari nyumba vya choma moto Lindi. Lakini pia katika habari picha hapa kimeonyesha gwaride rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akikagua gwaride la vikosi vya ulinzi baada ya kuapishwa na kuwa rais wa awamu ya 8 katika uwanja wa Amani Zanzibar siku ya hapo jana. Naam, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania, mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, popote pale unapotufuatilia. Katika gazeti la Mwananchi nalo laandika Lissu akamatwa aachiwa, polisi pia wawashikilia Mbowe, Lema na Jacob Da. Mambo sasa asema watashtakiwa kwa uhujumu uchumi, ulinzi waimarishwa kuzuia maandamano nchi nzima. Na Lipumba asema hatutoshiriki uchaguzi mpaka tume huru. Mchuano wa uspika unaibu rasmi CCM, lakini pia mwalimu akanyagwa na tembo hadi kufa. Naam, kurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe, wa gazeti hili la Mwananchi una taarifa hiyo katika mwalimu alikanyagwa na tembo. Lakini pia katika habari picha inaonyesha Dr. Mwinyi aapishwa rais wa 8, ahidi maridhiano Zanzibar. Naam, wapo marais ambao mpaka sasa wameshawahi kuiongoza Zanzibar, mtazamaji wa ITV katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kila kiapo cha kuongoza Zanzibar mbele ya Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu katika sherehe iliyofanyika katika uwanja wa Amani mjini Unguja siku ya hapo jana. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi katika siku ya leo ya Jumanne. Katika gazeti la Habari Leo nalo laandika uchaguzi CCM wahamia kwa spika na naibu wake, Dr. Mwinyi sasa tuijenge Zanzibar. Sherehe za kuapa za fana amani. Lakini pia Tanzania Burundi za saini kuhusu usafiri EAC. Wanafunzi 19,000 wachaguliwa kujiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia Mbowe, Lema mbaroni viongozi 20 wa CHADEMA mahakamani. Naam. Gazeti hili la Habari Leo, mtazamaji wa ITV. Jaji mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu kushoto akimwapisha Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa rais wa awamu ya 8 wa Zanzibar kwenye sherehe zilizofanyika uwanja wa Amani mjini Unguja Zanzibar siku hapa jana. Aliyeshuhudia aliyeketi ni rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katikati, na ni katibu mkuu kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Dr. Abdulhamid Yahaya Mzee. Naam, na huu ndio muonekano wa kurasa za mbele wa gazeti la Habari Leo, mtazamaji wetu wa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Na katika gazeti la Uhuru nalo laandika karibu Dr. Mwinyi, kwa heri Dr. Shein. Lakini pia 11 wakamata polisi kwa kushawishi maandamano. Historia mpya Zanzibar, Wazanzibari waonyesha imani kubwa kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi. CCM yapuliza kipenga cha uspika wa bunge, unaibu spika na mamea. Hapa katika habari picha kuna habari picha mbili hiyo. Kwanza ikimuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akila kiapo, lakini picha ya pili mara baada ya kula kiapo alipata fursa ya kukagua gwaride maalum kabisa lililoandaliwa na vikosi vya ulinzi na usalama vile vya Zanzibar na pamoja vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru, mtazamaji wetu wa ITV. Katika gazeti la The Guardian nalo laandika kwa ukubwa kabisa, Dr. Mwinyi ataka umoja, ni katika serikali ambayo anakwenda kuianzisha mara baada ya kula kiapo siku ya hapo jana huko Zanzibar na kuwa rais wa 8 wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naam, maandalizi ya kumwapisha JPM Dodoma ya pamba moto, lakini pia NEC yaanza kupokea majina ya wabunge wa viti maalum. Polisi ya wakamata viongozi wa CHADEMA kabla ya maandamano. CUF wasema hawatoshiriki uchaguzi mpaka katiba mpya itakapopatikana. Na Marekani kuamua nani kuwaongoza. Na huu ndio muonekano wa gazeti la The Guardian, mtazamaji wetu wa ITV. Tukiachana gazeti la The Guardian, tunaangalia katika gazeti la The Citizen linaloandika Marekani kuamua Trump ama Joe Biden atakayewaongoza kuamua leo. Lakini pia CUF yasema haitoshiriki uchaguzi wote mpaka katiba mpya itakapopatikana. Dr. Hussein Ali Mwinyi aapa kuwa rais wa 8 wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na katika habari picha hapa ikimuonyesha Dr. Hussein Ali Mwinyi akiapa kuwa rais wa 8 wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Zoezi hilo limefanywa na Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, lakini pia likishuhudiwa na rais ambaye amemaliza muda wake Dr. Hussein Ali Mwinyi katika viwanja vya Amani siku ya jana hapo Zanzibar. Naam. Na huu ndio muonekano wa gazeti la The Citizen, mtazamaji wa ITV. Na viongozi wa CHADEMA wakamatwa, na ni miongoni pia mwa habari ambayo imepewa uzito katika kurasa hii ya gazeti la The Citizen, mtazamaji wetu wa ITV. Katika gazeti la Daily News katika siku ya leo ya Jumanne nalo laandika Zanzibar ni kubwa kuliko sisi. Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, asema hivyo, ataka Wazanzibari wote kwa pamoja kuungana katika swala zima la kuijenga Zanzibar. Azungumza hayo mara baada ya kula kiapo cha kuwa rais wa 8 wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Maandalizi ya kuapishwa kwa JPM Dodoma ya pamba moto, lakini pia CCM ya puliza kipenga katika nafasi ya uspika, naibu spika na umea. Lakini pia nchi za Afrika Mashariki za kubaliana namna ambavyo ufanyaji wa biashara katika mipaka. Na katika habari picha hapa kimuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akila kiapo kuitumikia Zanzibar. Lakini pia upande wa pili ikimuonyesha mara baada ya kula kiapo alipata fursa ya kukagua gwaride maalum kabisa lililoandaliwa na vikosi vya ulinzi na usalama vile vya Zanzibar pamoja na vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Daily News, mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Africa Mashariki. Mtazamaji wa ITV, kufikia hapa umeweza kufahamu namna ambavyo magazeti haya yameandika taarifa zake katika kurasa za mbele. Na sasa tugeuzie kurasa za nyuma kuona namna ambavyo magazeti haya yameandika. Kwa kwanza na gazeti la Nipashe. Nipashe laandika Arteta achambua rekodi ya Arsenal. Naam, Yanga yapania kuishusha Azam, lakini pia Mohans Pop sasa waliyahujuma Simba, waanika kila kitu. Bodi ya ligi yashtuka, yawataka kuwasilisha mezani malalamiko hayo. Naam. Mtazamaji wa ITV, na huu ndio muonekano katika kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mtanzania laandika Pogba aomba radhi Manchester United. Na sababu ni zipi hasa? Pata nakala yako gazeti la Mtanzania. Yanga kufunga mjadala kanda ya Ziwa, Zahera aikamua Yanga mamilioni, lakini pia kibonzo cha mzee baba nacho kimepewa uzito. Wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars wakiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere juzi usiku tayari kwenda Afrika Kusini kushiriki mashindano ya COSAFA yanayotarajia kuanza hivi leo. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania, mtazamaji wetu wa ITV, katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani. Katika gazeti la Mwananchi nalo laandika Gwambina FC kuivuruga au kuibeba Yanga. Naam. Fred McTominay yasema walikuwa mabeki tu, lakini pia hupiti hapa. Kiungo wa Manchester United raia wa Ufaransa Pogba akijaribu kumtoka beki wa Arsenal raia wa England wakati wa mchezo wa ligi kuu ya England uliofanyika kwenye uwanja wa Old Trafford Bridge mjini Manchester juzi usiku, ambapo Arsenal ilishinda kwa bao 1-0. Naam. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi, mtazamaji wetu wa ITV, katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani. Katika gazeti la Uhuru nalo andika Ronaldo amefanya kazi yake, lakini pia hits JKT Stars mabingwa taifa. Pointi za Yanga iliyoshika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara ni point 22 dakika 90 za Ujiko Yanga FC na Gwambina. Maua Sama ni hii ndiyo siri ya ushindi wa Kiduku. Lakini pia Tanzania mguu sawa COSAFA. Naam. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru, mtazamaji wetu wa ITV, katika kurasa zake za nyuma za upande wa michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo linaandika kivumbi usiku wa Ulaya leo, Leopards yasajili nyota wawili wapya, Mbeya City Ihefu za sota mkiani. Naam. Kaze aihofia Gwambina FC, waamuzi Uganda kuchezesha AFCON. Naam. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, mtazamaji wa ITV. Na gazeti hili ndilo linakwenda kuhitimisha katika kukujuza kipi hasa kimepewa uzito katika kurasa mbalimbali za magazeti ikiwa katika siku ya leo ya Jumanne, mtazamaji wa ITV, katika kurasa za mbele na katika kurasa za nyuma. Kubwa zaidi ni wewe kupata nakala yako na kusoma taarifa ambayo imekuvutia kiundani zaidi. Kufikia hapa nasema sina la ziada, nikurudishe kwa mwenzangu Juliet Robert, yeye atuambie nini kinafuata mara baada ya meza ya magazeti kufikia ukingoni. Kwako Juliet Roberts.
Asante Richard.
Naam, shukrani sana.
Haya, na mtazamaji, basi punde baada ya matangazo tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi hiki sehemu ya pili, mahojiano.
Kipindi hiki cha Kumekucha kimeletwa kwenu kwa ushirikiano na mafuta ya Konfi.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.